Tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Pili, tunahitaji kuvunjwa kwa NEC na ZEC na kuunda tume huru za uchaguzi zitakazosimamia uchaguzi mkuu huo. Tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa.
Na sisi kama viongozi hatukubaliani na hali hiyo, na tuko tayari kuongoza harakati za kudai haki, kutetea demokrasia na kuilinda nchi yetu. Salamu kutoka kwa Maalim Seif ni hizi ambazo zimesomwa na ndugu Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chadema, na kama jinsi ambavyo ndugu Mbowe amesema, haya ni maandamano yasiyo na kikomo nchi nzima, nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar. Na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutashinda katika vita hii. Asante.